Hayo yameelezwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah wakati wa kukabidhi futari kwa wanafunzi wanaoishi Dahalia pamoja na wananchi wa jimbo la Kiwani kisiwani Pemba. Amesema kwa kutambua umuhimu wa elimu na hali halisi ya maisha ya Dahalia, wameona ipo haja ya kufutari pamoja na wanafunzi wanaoishi Dahalia kwa kuwapatia futari ambayo itawasaidia ili wanafunzi kubakia na kazi moja tu ya kusoma kwa faida yao na taifa kwa ujumla.
Someni mkijua kwamba hapa ndio mwanzo wa maisha yenu. Maisha yanaanza kutengenezwa hapa, na Mwenyezi Mungu atakupeni nguvu mmalize salama, ili mwende mkaingie katika stage nyingine, nazo pia mmalize salama, mje mlitumikie taifa letu hili.
Aidha, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amewataka wanafunzi kuongeza bidii katika masomo yao ili kupata viongozi bora na wenye kuelimika ambao watakuja kulitetea taifa na kuendeleza miradi ya kimaendeleo, na kuitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kuhakikisha wanapeleka walimu wa kutosha katika skuli ili kupata matokeo mazuri kwa wanafunzi hasa wa kidato cha 4 na cha 6.
Mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapambana, wanaongeza bidii na tunapasi katika kiwango cha daraja la kwanza kwa maana ya Division 1. Niwaombe walimu waendeleze juhudi, najua hapa kazi inafanywa vizuri, lakini juhudi iongezeke.
Mwanafunzi wa skuli ya sekondari ya Kiwani Mauani wameshukuru serikali ya awamu ya 8 kwa kuwawekea mazingira wezeshi ya kujifunza pamoja na kuwapatia mahitaji ya lazima ikiwemo futari kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Nashukuru serikali na kutuletea futari hii, na tunamwahidi Mheshimiwa Pili wa Rais kuwa tutajitahidi sana, tutatekeleza ahadi ambayo tumempa kutoboa kupata Division 1 sote wanafunzi wa Kiwani na Mauani.
Shukrani zetu sie ni kwamba tunamwahidi makamu wetu wa pili wa rais kwamba tutafanya vizuri ili kutoa makamu wa rais kisiwani Pemba insha Allah, akipenda Allah. Naamini tutafanikiwa, hakuna lisilowezekana insha.
Skuli zilizokabidhiwa futari na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ni pamoja na skuli ya sekondari ya Muhammad Juma Pindua, skuli ya sekondari ya Ufundi Kengeja na skuli ya sekondari Mauani Kiwani mkoa wa Kusini Pemba. Ali Rashid, ZBC.